Kakamega hoye! Kakamega mambo! Muko ngangari? Muko tayari? Twende mbele pamoja. Bas, mimi nataka, first of all, I want to apologize to my president for coming late. Your Excellency, ndege ilinichelewesha. So sio mimi kutaka kuchelewa. I was eager to come to Kakamega. Na niwaambie ndugu zangu, safari hii ama raundi hii sio mchezo. Mimi kule Mombasa, hawa jamaa wamezoea kunifungia fungia milango. Ile kitu Uhuru amesahau ni kwamba hawezi funga mdomo wangu. Na nataka niwaambie, sisi kule Mombasa mwizi tunaitanga mwizi. Mwizi ni nini? Mwizi. Mwizi ni nini? Mwizi. Na hatuwezi kuogopa kusema hayo. Na nataka niwaambie kwa sababu I am sure pale walioko wana watch hii kitu live. Mimi, the next time you come to another function, I will still come and stop me. Hivyo hivyo. Lakini nikipata nafasi nitasema ile ukweli vile ufanya nini ulivyo. Na nataka niwaambie wanamrembe, nimesikia ule jamaa William Ruto akiongea ati akisema NASA imewekea mtego wa Kenya. Mimi nakwambia wewe William Ruto, I know you are watching. Hii mtego ni yako na itakunasa tu, my friend. Hauiruki hii mtego. Hii mtego itafanya nini? Itakunasa. Wewe utanaswa, Uhuru watanaswa, na wote wanajubilii watanaswa. Safari hii nataka niwaambie Wakenya, kura ya mwaka huu ni maisha yetu. Ndio maana tunasema kwa hali na mali. Mimi nikiwa jenerali wa baba na jenerali wa Kalonzo, siku ya kura nitalala kituoni, nitashinda kituoni, nitakula kituoni, nitaoga kituoni, nitakunywa kituoni. Hakuna kura ya Raila na Kalonzo hata moja itaibiwa safari hii. Na mimi nasema hapa mchana, nasema hapa mchana, si namna hiyo. Kura ya Kakamega sawa. Kura ya Kakamega itangazwe wapi? Kakamega. Kura ya Mombasa itangazwe wapi? Mombasa. Kura ya Siaya itangazwe wapi? Siaya. Kura ya Kitui itangazwe wapi? Kitui. Hapana story ya kuchukua kura zetu, muweke hisabu, alafu muongezee, alafu museme mmetuibia kura. Safari hii hatuchezi na watu. Ila kitu kingine ambayo nataka niseme, nimesikia hawa jamaa wakiongea ati wao wanasema watangoja kura za Raila ziingie na za Kalonzo, halafu wapige hesabu waongeze zao. Tunawaambia safari hii hata zetu haziji mpaka zenu zije kwanza. Hata sisi tutazuia zetu mpaka tuhesabu zenu kwanza. Si namna hiyo? Na mimi nawaambia huu uchungu ni mkubwa. Nilikuwa naambia mtu nikuja naye kwa ndege. Nilikuja hapa Western Kenya nikiwa mtoto. Na nikipita barabara mingi nilikuwa naona matingatinga mingi sana ya sukari. Saa hii nimepita sikuona hata tingatinga hata moja njiani. Sikuona. Na niwaambie hivi, hawa jamaa wameweka mipango kabambe ya kuhakikisha Wakenya wamebaki maskini. Ndio waweke mikutano yao State House, muende huko muombe, oh mtukufu Rais Baba, oh tusaidie. Sisi safari hii hatuombi Uhuru, hatuombi Ruto, tunaingiza Raila, Kalonzo abadilishe maisha yetu. Kule kwetu wamekuja, wamejaribu kuuza bandari kwa watu wengine, Mimi naambia wale watu, mkitoa pesa yenu shauri yenu. Raila akirudi, akiingia hivi, bandari narudi kwa wananchi. Si namna hiyo? Na mimi juzi mmesikia nikisema hivi, and the party leader and the presidential candidate, he's come out very, very clearly. We are not opposed to the SGR, but we are opposed to the inflated price of SGR. Kama hii SGR ingejengwa wakati Raila ni prime minister, Stephen Kalonzo ni vice president, the country would have saved 100 billion shillings. 100 billion shillings. Sahi kule Mombasa wanasema hakuna tena mambo ya malori kubeba makontena. Sisi tunasema Kenya ni nchi huru. Kenya Railway should be allowed to compete with the transporters on a free and fair basis. Si namna hiyo? Hauwezi funga duka moja, huwezi funga maduka mawili useme unafungua moja. Inawezekana namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie nikimalizia, kwa sababu kuna viongozi wengi hapa. Kule Mombasa kuna shamba. Kuna shamba ambaye hawa jamaa Arap Mashamba alikuwa ameitime. Akaenda hapo akajaribu kuweka ukuta. Siku ya pili asubuhi mimi ndio huyo nikaangusha hiyo ukuta chini. But I want to tell you, kitu nimejifunza ni kwamba wanatumia viongozi local. Wanatumia viongozi local. Wanakuja hapa, wanachukua ndugu zetu wengine, mnaojua wale wasaliti, wanaenda huko, wanadanganywa. I want to tell you, hawa wote wana mkataba na mkataba wao sio kuboresha maisha ya mwananchi, ni kuramba nchi hii na kupora rasilimali ya nchi hii. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize wana Kakamega, I want us to work together to stop Uhuru Kenyatta and William Ruto from looting our country. Tumekubaliana? Tufanye kazi nini? Pamoja. Na mimi nimesikia hapa ati wanasemanga, oh, watu ya Mulembe hawatokangi kupiga kura. Waambieni hapa leo, mambo ya zamani ni ya zamani, NASA ni mambo mpya. Kila mtu atapiga kura katika mrengo wa NASA. Si namna hiyo? Na mimi nimesema sisi magavana wa NASA ambaye tuko kwa ofisi sasa, mimi mwenyewe nimehakikisha zile ambulance za kaunti zote zinafanya kazi, na siku ya kupiga kura zitaenda hata hospitali kuchukua mgonjwa apeleke kituoni apige kura na alafu arudishwe. Si namna hiyo? Si mambo namna hiyo? Sasa nataka niwaambie, kupiga kura kwenu ni kukomboa maisha yetu. Sasa mimi nimechoka kule bana. Kule Mombasa wamenichokesha. Nitafurahi sana siku ile nimesikia Uhuru Kenyatta ameanguka na kura milioni 9 chini difference, hiyo ndo nitafurahia. Si namna hiyo? So the party leader ya, I mean the presidential candidate na Mheshimiwa Kalonzo, and I'm sure Weta na Musalia wamwambia hapa, the potential ya kura zimepita milioni 10. Si namna hiyo? So I want to compete. Mombasa wants to compete with Kakamega. Si namna hiyo? Mombasa icompete na nini? Tuone nani atatoa kura mingi. Ni nani? Ni nani? Wale wanasema Kakamega wainue mkono. Sasa basi nikirudi Mombasa nitaambia wana Mombasa wajichunge, Kakamega iko njiani. Si namna hiyo? Mwisho kabisa nikimalizia, nawaomba wana Kakamega, ndugu zangu, nawaomba sana, nawaomba nini sana, kuanzia leo kila mtu aliyoko kwa kiwanja hichi asiwe tu mpiga kura wa Raila na Kalonzo, lakini kuanzia leo each one of you must be number one campaigner of Raila and Kalonzo Musyoka. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kuanzia leo wewe usingoje kupiga kura, enda tafuta nini? Kura. Enda tafuta nini? Kura.
Nina imani tutawashinda saa 1 asubuhi. Uhuru nyumbani, William Ruto nyumbani, Raila Ikulu, Kalonzo Ikulu, Weta Ikulu, Mudavadi Ikulu, Isaac Ruto Ikulu, Joho Ikulu. Mungu awabariki.